Nakshi na uongo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Hata kuta ziwe kombo, viambaza vya majengo, bora ni la ndani pambo, ndipo yawapo majengo. Si hoja la nje umbo, japo ndani kuna pengo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Na sasa nawaambia, nyumba yake madhumuni, uzuri uliotimia si uzuri wa usoni, wala si wa kuvalia nguo rasmi mwilini. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kizuri kimwilini, iliyo bora launi, pambo la uso jamali, halifai abadani. Uzuri wa mtu kweli ni uzuri wa rohoni. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Awe mtu ni mchafu na kivazi kilo duni, tena awe na harufu anuka haozekani, atapata utukufu kwa sifa njema moyoni. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani. Kakitamasha hili mawili tuyapimeni, umbo la uzuri kipi aula jamani? Ni moyo wenye fahari kwa uzuri na imani. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani.
Kwa hivyo swali la kwanza umeambiwa ulipe shairi hili anwani. Wakati wote ukiambiwa ulipe shairi anwani, unaangalia sehemu ambayo imerudiwa rudiwa ni nini, ndio ujue nini kinazungumziwa. Kuna kibwagizo, na kibwagizo ni kipi? Masi mlango, fungua uingie ndani. Unaweza kutumia kibwagizo chote lakini kimezidi maneno 6. Kwa hivyo unatumia sehemu moja, unasema nyumba njema si mlango, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Au unaweza kusema uzuri wa kitu si uangalie nini nje tu. Uliandika nini? Nyosha mkono. Alikuwa makundi. Naam.
Uzuri ni wake si dhahabu.
Vizuri.
Uzuri wa nyumba si mlango.
Vizuri. Yabainike maudhui ya shairi hili. Kwa hivyo unaenda kila ubeti ukiangalia nini kinazungumziwa. Katika kila ubeti nini kinazungumziwa. Kwa hivyo niambie maudhui ambayo yametajwa. Naam.
Uzuri wa nyumba ni ulio ndani.
Aha, vizuri. Aha. Usione kitu chochote kile ukakidhamini kwa kukiangalia tu nje. Lazima ufanye nini? Uangalie undani kabla ya kufanya uamuzi. Vizuri sana. Ulipata maudhui yepi mengine? Naam.
Uso na mavazi ya mtu si muhimu, rohoni ndimo kuna uzuri wa kweli.
Vizuri. Mavazi ya mtu si muhimu, roho yake ndio muhimu. Vizuri sana. Hii ilikuwa kazi ya makundi, sijui kwa nini uzungumzi. Tunaambiwa moyo wenye amani. Swali la cha, uandike ubeti wa pili kwa lugha ya nathari. Lugha ya nathari ni lugha ya kawaida. Kwa hivyo jambo la kwanza nilikuambia ukiandika kwa lugha ya nathari unaondoa koma, upaswi kuwa na koma pale. Na upaswi kupanga kwa aya au upange kwa beti. Hapana, unaandika sentensi. Unaelezea nini katika ubeti huo wa pili umeelewa. Tusome ubeti huo wa pili kwa pamoja. Hapa ukajenga kwa mpango.
Ukatia mapambo katu hili sio lengo. Pambo la nje ya nyumba ni nakshi ya uongo. Nyumba njema si mlango, fungua uingie ndani.
Kwa hivyo wakati wanazungumzia kuhusu vizuri. Wakati hata unajenga nyumba kwa mpango, ukaitia hata bamba na kutia nakshi yale mapambo ya nje ya nyumba, Huo wote ni hayo, si uzuri, huo si uzuri wa nyumba hiyo, si ndio? Kwa hivyo unaambiwa pale kwenye kibwagizo sasa unakikariri pale, unasema kuwa kwa hivyo usipuuze kitu kwa kukiangalia nje, lazima ukiangalia wapi? Ndani. Si ni sawa? Swali la da, shairi hili ni la umbo gani? Ukiambiwa umbo unaangalia shairi, ukiangalia unaona nini? Kwanza unaangalia shairi lina beti ngapi? Umepata moja. Ukiangalia unaona hii ni shairi la mishoro mingapi? Minne, umepata. Unasema ni tabia, ina mishoro minne, umepata. Ina migao mingapi? Imegawanywa migao mingapi? Miwili. Sina vipande. Unasema shairi na vipande viwili, ukwapi na utao, unapata. Ukiangalia unaona nini? Kuna kibwagizo na unakiandika pale kibwagizo chenyewe. Nyumba nyema si mlango, fungua ufanye nini? Ukiangalia pia unaona nini? Vina vinabadilika badilika, si vinabadilika badilika kutoka ubeti hadi ubeti. Unasema shairi hili vina vinabadilika badilika sana. Na kama umebobea sana unasema aina ya ushairi huo ni ukaraguni. Ukaraguni ni shairi ambalo vina vinabadilika badilika. Unaelewa? Unaandika pia hivyo. Nini kingine unaona? Umehesabu mizani. Unasema kila kipande, kila mshororo wa kipande una mizani 16. 16, 16. Umehesabu. Unasema hivyo pia nakupa alama. Kwa hivyo ukiulizwa umbo wakati wote, ukiangalia ushairi unaona nini? Unaelewa? Haya, pia pale kuna maneno ambayo umepewa pale. Mpigo ni mtu mweusi. Mpigo ni mtu mweusi. Huo unaambiwa mweusi kama mpigo. Madhumuni ni lengo. Abadani ni kabisa. Aula ni bora zaidi, au unaweza kusema ni zuri zaidi.